Away from that, President William Ruto has assured Kenyans that he will appoint new cabinet secretaries whose aim will be to work for Kenyans and push for change and development. The Deputy President urged the President to appoint leaders with the same push for a better country and who are as hardworking as he is. Our reporter Emmanuel Barasa with that report.
President William Ruto and Deputy President Rigathi Gachagua attended a church service at the Ndunginu AIPCA Church in Nyandarua County. President Ruto affirmed his stance for moving the country forward and asked the believers to pray for him as he makes choices for the cabinet whom he desires to work with to push for development in the country.
Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombee. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi.
Deputy President Rigathi Gachagua asked the president to be very meticulous in choosing the new cabinet, saying that they will reflect his leadership and that they should have the same push for bettering the country like he does.
Kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo. Umepata nafasi mwafaka, uunde serikali, utafute watu wazuri ambayo watakusaidia.
He also defended his move for a committee to audit the public debt despite facing a hurdle from a court order suspending the move.
Hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani?
The president likened the radical changes in the government to a woman who is on delivery, stating that the changes are painful but for the benefit of the country.
Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wamama, mnajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha, ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha na Kenya itakuja kufurahi.
Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani, kujeni mkae na hao raia. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano.
Emmanuel Barasa reporting for Tandao News Outlook.